Just do what you do. What people say. Just do what you do. Don't ever care what people say.
Ai.
What people say.
Eh bwana, anajulikana kama Masauti Kenyan Boy, yupo mjengoni pa mwamba ambaye anapenda kurushiwa sana zile ambazo alirushiwa wakati fulani akiwa kwenye stage aisee.
Mhm.
Eh?
By the way, I saw that clip, man.
Ehe. Za ndani hizo.
Ai, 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 ai.
Eh bwana Masauti, acha tuzungumzie hilo swala kidogo.
Yeah.
Maanake wewe ulirushiwa zile vifuniko vya asali ukiwa kwa stage, lakini
Okay.
Mhm.
ukakuwa very proud kiasi cha mpaka ukasema yani mimi napenda kwanza vile uko real by the way.
Mhm.
Unajua kama kuna wengine wangenyamazia ama wangejifanya ati hawajui ama nini, lakini mwamba alikuwa excited kabisa. Ni cheki kwanza ni
Sasa Mungu wewe mke wako arushe sasa. Haya. But then how did you feel, eh?
Aha. Yani ile ndo feeling pale kwa ile video, yani vile nilivyoongea ndo hivyo hivyo, yani hata sasa hivi siwezi ielezea tena, lakini ilikuwa hivyo, tulikuwa ni kitu ambacho yani sijaifanyikiwa nacho,
Ehe.
All right.
so nilijisikia tu yani poa tu, acha tu niseme poa, yani hakuna noma yote ya.
Mhm. Au sio?
Yeah.
Au sio?
Si kitu cha kikubwa, lakini pia ni kikubwa kwa sababu hakijawahi nitokea, ndo mara ya kwanza.
All right.
For the first time Mombasa.
Hey, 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 hey.
Au sio?
Nawapenda sana.
Hapo hapo yani kwa kibao ambayo intoka, yani usiwahi mind kitu ambacho watu wanasema.
All right.
Wewe binafsi ni nini ambao umetamani kufanya ambao ulikuwa waweza fanya kitambo wakati hujulikani ambao sasa huwezi fanya sasa?
Kitu ambacho nilikuwa natamani nifanye kitambo.
Kitu ambacho yani ulikuwa waweza fanya vizuri yani maana watu ambao hawakujui lakini sasa ushajulikana huwezi fanya tena.
Yo, ni kitambo. Kuna yule saizi yani kuna ile wajilimit, kuna sehemu hati huwezi enda, watu wakikuona watakuta wewe Masauti
Mhm.
Ah.
hufai kuwa hapa, kwa nini sifai kuwa hapo? Na sehemu tu ya kawaida, yani mtu
All right.
Mhm.
wote yafaa awe.
Ndio.
So kwa sababu usanii basi umefanya na sehemu yani nashindwa hata kuenda.
Mhm.
Mtu akikuona huko atakuta huyu naye ashaanza kuja.
All right.
Sehemu yote anaruhusiwa kuwa, sehemu yote anaruhusiwa kuingia.
Kwa mantilie
Ndio.
Yeah.
Ni ile tu watu wameshazoea, hata za kuwa waingia sehemu wapiga manchizi yako hapo pahali pa kawaida tu ambapo
waenda.
Mangweni hivi.
sio
Yeah.
You know, si mangwe.
Mangweni.
Jamba la mango hili ndo maana, lakini kwa mamantilie waenda fresh, wakae mamantilie.
Yeah.
All right.
Kidaka sana, sawa sawa.
Ala.
Mango watu weza kuwa watamani huyu kama hii
Mhm.
Si ndio?
ukaitisha tu pale mbona utulie ukapiga, sio lazima uende huko.
Kabisa.
So yona inanifanya na kwa mzito, yani siwezi ingia sehemu kama labda kama ingekuwa mimi mtu wa Mangwe siwezi enda tena huko Mangwe.
All right.
Kama napenda kuingia sijui wapi siwezi enda kwa sababu watu mtu akiona kule tayari yuona kama mbe uchanganyikiwa, na hata sometimes hatu mtu mchanganyikiwa.
Macho mengi bwana.
Ile tu
Ah.
Mwenyewe tu kuji
umevibe umemisi tu kwa acha mimi nende kakae pale na wana maskani.
Yeah.
Hivyo ya.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao hamjakuwa kwa management ama pia mmetokea hatua kwamba mmekuwa kwa management kwa wakati mmoja mwingine. Na pia kama mmekuwa katika management imetokea kwamba umebadilisha management moja mpaka nyingine.
Yeah.
Wewe unachukuliaje hiyo transition? Is it very easy kwako? Na utuambie pia kwa yule ambaye anatafuta management, kuna ugumu kwake ama kuna changamoto za kwake?
Ati hiyo ni hizi kumove ati? Hebu niulize tena.
The transitions.
Oh.
How easy ama how hard has it been?
Hakuna ugumu wote kwa sababu wale watu wote ambao mimi nishafanya nao kazi,
All right.
Mhm.
ya, kuna impact nilipata, kuna mafanikio niliyapata.
Ala.
So ilikuwa rahisi ya mimi kusema kwamba bana, hapa tulipofikishana bana, nahisi kwamba wacha nivuke sasa
All right.
kidogo
stage nyingine hapa. Nahisi kama hapa uliponifikisha poa, acha niangalie kwengine wanivushe kwengine.
Ah. All right.
So
kiasi, sio?
Yeah.
ilikuwa poa, yani ilikuwa hizi. Alafu mimi hao watu wote ambao nimefanya nao kazi sijawaacha kwa ubaya
Pale
Hamna bad
yani.
pagumu
blood yani.
Natoka vizuri yani, hao wenyewe pia wako proud tukionana nao mpaka leo.
Ala.
Nasikia raha, yeah.
Wanakuta da jana
Yeah.
Mchizi huyo.
alipitia kwenye mkono wangu pia huyo, yani wako proud pia
Mhm.
All right.
wao.
Alright. Masauti bwana, moja kwa moja bwana, tulikuwa na msanii hapa juzi na alikusifia sana. Alisema Masauti bwana amenishika mkono, nilimwomba collab akubali, naongelea Momox kwa mpango mzima.
Okay. Okay.
Tulikuwa naye hapa juzi akaongea sana kuhusu wewe na support ile unampatia sana.
Momox.
Mbona ulidecide kusupport kijana ambaye ndo anaamka sasa?
Yeah. Momox, mi kufanya naye kazi already ilikuwa tayari yupo. So Tulikuwa tuongea sana, hiyo anitumia hizo kazi sometimes na namwambia bado hebu tuma nyingine nyingine.
Alright.
Basi ikatokea tu akanitumia hiyo mbe tulifanya lolo ile, nikamwambia sasa hii fresh. Acha tuondoke. Alafu ana bidii, mimi nimeona ana bidii nikaona tu mbona nisimsaidie pia yeye.
Alright.
Huenda pia kile kitu tutakifanya kitaniinusha mimi pia kwa level nyingine, na yeye pia
Kweli.
Na.
itapeleka sehemu. So alafu kijana ambaye iko talented, alafu ana bidii sana.
Tamuanusha ya.
Tutoka mtaa mmoja huko Makisauni, familia zetu za juana.
No sio.
So ilikuwa easy yani hivyo kufanya naye kazi. Na mpaka sasa hivi tuko na yeye, tupiga naye story, tusaidiana mawili matatu.
Alright.
Yeah.
Hapo hapo kwa familia ndugu yangu. Unajua kuna kitu inaitwa black tax. Alafu wewe kama msanii yani ukishainukia kuna zile expectations yani zinatoka kwa familia.
Aha.
Sasa sijui wewe huwa wakabiliana nalo vipi? Maana kwanza tokea harusi labda ni kaka maana ni oa.
Yeah.
Kwambia brother mimi njoo tuweke show hapa sare bwana.
Ushikaji mwingi.
Mshikaji kibao.
Na kama ni mtu wa homu kabisa, mimi napiga hata si lazima. Yani ndio itakuwa kama mchango wangu kwenye hiyo harusi sasa.
Ala.
Wasinitishe pakesi. Jati oh kuna group kwa watu wachangisha 10K.
Hautaki.
Mimi najichangisha mimi najawaimbia, so nitafanya kama ni mtu wa home kabisa anafanya, hamna
Special performance.
Alright.
noma ya.
Kenya tunajulikana kwa marathon running. Na saa zingine tunachukuaga nafasi ya kwanza ambayo ni gold, ya pili ambayo ni bronze, alafu ya tatu ni silver, silver for bronze.
Silver alafu bronze.
Yeah, sasa wewe nataka tu nipangie kama wakimbiaji watatu wanne hivi, lakini sio wakimbiaji, wasanii hapa Pwani.
Kando na Masauti yani unawarank vipi?
Yes, kutoka namba 1 mpaka labda namba 5 hivi.
Sorry hata akili kwa mbali
Nipatie list ya wasanii wako ambao unawakubali hapa Pwani watano.
Watano. Okay, acha niongelee hii generation ambayo yainukia.
Ndio.
Kuna Momox, huyu atakuwa kwanza.
Alright.
Eko, KO, nani, kuna Mercury,
Yeah.
Mercury.
Mercury mkali sana.
Sana.
Alright.
Nani mwingine namsahau? Na PC pia yajaribu.
Na mademu hivi.
Mademu kuna Akila, kuna Sai yule, kuna Dasa, kuna Nasha Travis. Ni wasichana ambao pia wanajituma sana.
Social mishi umpata.
Alright.
Mishi yule yuko kule kwa kina nani wale kina Shirko, huyo pia ako sawa pia yeye.
Umo umo.
Pia kuna msichana mwingine nimeona yafanya fanya vizuri sasa hii.
Alright.
Kama niliambiwa babake sijui ni alikuwa msanii, sijui Shema Kings hivi dem fulani mdogo mdogo.
Rachel
Alright.
Pia yeye anafanya vizuri sana naona ya.
Yafanya poa sana. Ala. Anyways, hapajaribika jambo ni kwamba hapa hapa kupitia 0700917917 ma 0732917917 naona jumba zinazidi kudondoka pa Masauti itakuwa inakujia wewe binafsi. Wewe anakuuliza vipi, mbona hujafanya kazi na Echo?
Eko, hiyo ni kweli tumekuwa tukiongea na watu wake sana.
Alright.
Lakini ndio mimi naamini kwa timing right ikitokea itatoka kazi, afu hakuna kitu chochote hati kwa nini sijafanya naye.
Ala.
Ni timing itajipa tu na watu wataona, watasikia.
Alright. Hapajaribika jambo, acha tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea msikilizaji itakuwa tunazidi kupiga gumzo na mwamba pa mjengoni 001 representing akiwa huko maeneo ya Nairobi, tujue safari yake inakaa namna gani kwa upande wa huko, lakini pia amekuja kama media tour kidogo tu, lakini hapa hapa tuko naye. Nafasi uko nayo kwako msikilizaji, unachotakiwa ni kimoja tu, sio ndio usibanduke wala
Usibonyeze kidude.
Usibonyeze kidude.
twenzetu.
Hii ndio.